Tonge.
Ah, udugu wangu. Niambie.
Sijaja kukaa Tonge, nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa? Taarifa gani?
Katika himaya yako kuna msaliti.
Msaliti? Nani huyo msaliti?
Mkuu wako wa ulinzi.
Wewe jamani.
Malikia Nyoka.
Hivi hii sumu itatumia muda gani mpaka atakapozinduka?
Nafikiri ni muda mchache. Hebu tuwe wavumilivu. Nafikiri atakaa sawa.
Malkia, ya kweli hayo?
Wakati napita njiani nilimuona Mwanyoka na mkuu wako wa ulinzi wanabadilishana vibuyu.
Jamani, jamani, mkuu wa ulinzi, jamani, kumbe unanitafuta jamani. Mkuu wa ulinzi jamani, kweli binadamu wabaya.
Tonge, mimi nakwenda, nilikuja kukupa taarifa tu.
Basi sawa, asante kwa taarifa udugu wangu. Ina maana mkuu wa ulinzi nimempandisha cheo, ananisaliti. Sasa atakiona cha mtema kuni.
Kaka Ntanzi, tulia, uko mikono salama.
Mfalme, kuwa na amani, uko mikono salama.
Mfalme, karibu tena kwenye himaya yetu.
Mfalme, uko mikono salama.
Malikia Nyoka.
Oh. Mama Kiza. Mama Kiza. Ah. Za siku.
Ni wakati na muda ndivyo vinaongea. Hivyo basi, huu ni wakati wangu na muda wako wa mimi na wewe leo kukutana hapa. Naona umetoka kwa Mfalme Ntonge.
Ndiyo.
Aha, basi na mimi ndo naelekea huko huko.
Sawa.
Malkia Kasana.
Labeka.
Siku utakayokuwa unavua gamba lako utakuwa ni wakati mbaya sana kwako. Hivyo basi, kuwa makini.
Mfalme Ntonge.
Mama Kiza, niambie ndugu wangu. Unajua nilikuwa nasikia harufu nzuri, kumbe ni wewe mrembo. Niambie udugu wangu.
Mfalme Ntonge, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wako unakuwa salama, na pili, nimekuja kukwambia juu ya maono niliyoyaona. Huyo ulionaye kwenye ufalme, siku wa mwaka wa sisimizi atakapokuwa anavua magamba yake, ndo siku atakayoaga dunia.
Kolonga choni, kolonga choni. Mama Kiza, Mama Kiza, umeanza kunitisha. Hebu niambie na mimi kuhusu utawala wangu. Itakuwaje huko mbeleni?
Siku ya mwaka wa sisimizi malkia atakapokuwa anaaga dunia, kesho yake na wewe utafuata.
Nashukuru sana mzee Bega langu kuweza kuokoa uhai wangu, maana umepigana juu chini, hali na mali kuhakikisha mimi mfalme wako na kuwa hai. Huu ni utii zaidi ya utiifu, na sijui nikulipe nini, ila nakuahidi kitu kimoja tu: siku ambapo nitakapokuwa nimekaa kwenye kiti changu cha enzi, nimekuwa mfalme wa himaya hii, basi nitakupa cheo kikubwa sana. Lakini kuna jambo moja, mimi nilikuwa nakuomba usirudi tena himayani, tuendelee kujificha machakani mapolini mpaka siku ambapo nitakapokuwa nimekaa kwenye kiti changu cha enzi, utaishi kwa amani na furaha.
Sawa mfalme, nakumbuka tangu enzi za baba yako akiwa hai ulikuwa ni mtiifu sana, taendelea kutii.
Basi sawa, twende tukaangalie mipaka ya himaya.
Nakufa mama, nakufa jamani, kolonga choni, kolonga choni,
Utakufa.
Ah, kumbe na wewe waga mzuri. Mlinzi,
Ndio mfalme.
Hakikisha unaniandalia mahala pangu pazuri pa kupumzika. Sawa sawa. Au basi. Mama Kiza, kwa leo nimekusamehe. Kumbe Mama Kiza na wewe waga mzuri. Haya bwana.
Mfalme Ntonge, umenikosea sana katika hili ulilofanya la kunigusa mjumbe wa mizimu, umefanya makosa makubwa sana, na ninakuhakikishia siku Malkia atakapokuwa anavua gamba lake, kesho yake na wewe utakufa.
Mizimu siogopi mizimu mimi. Mama Kiza changanya walai. Mama Kiza jamani, Mama Kiza 50%. Mama Kiza jamani, achanganya walai.
Malkia Nyoka.
Chuni rafiki yangu, hatimaye sasa jambo ulikuwa unalitaka limefanikiwa. Hongera kwa kubeba ujauzito.
Rafiki yangu Kaole, usilolijua sawa na siku ya giza. Usichokijua, hii mimba sio ya Gwete, hii mimba ni ya Mfalme Ntonge.
Mfalme Ntonge? Yaani Ndali, haya matatizo yote yakiisha, nataka nimwite Santanzi atoe baraka zake, mimi nawe tufunge ndoa, wewe baba watoto wangu na mimi ni mama watoto wako.
Monyoka, hata mimi ni kitu ambacho nilichokuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana, maana nahisi kabisa moyo wangu unakwenda kutulia.
Kwani Dali, si unanipenda?
Ndiyo, nakupenda. Tena nakupenda sana Mwanyoka.
Na nafikiria sijui nitaanzaje kumwambia Gwete.
Cha kukushauri Chuni, rafiki yangu, majibu unao mwenyewe kichwani mwako, kati ya Mfalme Ntonge au Gwete.
Mwanyoka, unaumwa? Mwanyoka, una tatizo gani? Unatapika?
Hamna kitu.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Karim Kitwana. Mimi ni mwongozaji wa filamu kutoka katika kampuni ya Swahili Nation Film iliyoko mkoani Tabora.
Simfahamu.
Kuna kitu nataka nikwambie. Huyo mwanamke uliokuwa naye ni hatari sana.
Niko hapa kutangazia nafasi za mafunzo ya sanaa na ujasiriamali, na hii ni kwa yeyote mwenye kipaji cha sanaa ya uigizaji. Karibu sana. Huduma ya malezi, makazi na maradhi ni bure kabisa, na fursa hii ni mahususi kwa wakazi wanaoishi nje na mkoa wa Tabora tu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Wahi sasa, nafasi ni chache. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kutazama filamu zetu mpya, tembelea YouTube channel yetu ya Swahili Nation Film. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Woza mambona shoshizita Entanzi. Oh, nyoka bayavuka. Katika himaya ya kale mambo na iling'ara, mfalme wa amani alipendwa na watu, lakini giza likaja kutoka ndani ya kiti cha enzi. Intonge akasaliti damu, akamwaga damu ya baba yake. Nyoka watu wakainuka, wakavunja milango ya hekalu, wakaanza kuwinda roho za waovu na wanyonge. Lakini Ntanzi, mtoto mchanga wa ufalme, alisimama kama simba Mabaki ya taifa. Maadui wanakuja, ufalme hautakufa, damu ya malkia bado inaita. Mapenzi na visasi, vita vya nyoka vitarudi kwa moto. Mtonge alitaka enzi milele kwa sumu ya usiku, kwa nyoka watu waliobeba roho za kivuli. Alipenda utawala kuliko maisha ya ndugu zake. Alitaka dunia igoti kwa hofu ya macho yake mekundu. Sina beni ya tanzi ya kukimbia wala kuanguka. Alikusanya mashujaa, akawaita watu wa milima, simameni, ya nini yetu, damu ni ya mababu.